Tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, Wizara ya Afya ya Kenya imetoa sawa onyo kwa ambao wanatumia matumizi ya OZ€MPIC. Kwanza wasiojua OZ€MPIC, hizi sio dawa zilizokuja kwa ajili ya mambo ya kusaidia kupungua uzito. Hizi ni dawa ambazo zilikuwa zinatumika kwa wale wagonjwa ambao ni kisukari. Ni yale yale ambayo nakwambia yale ufunga, usile sukari, usile mara kwa mara, ndio OZ€MPIC kinachokifanya. Sawa, umepoteza hapa discipline kwa zile dawa zina matatizo, nadhani nishaanza kukatazwa tangu yuko Europe na zimepigwa fine. Mind ndio nimesema zimepigwa fine. Zimepigwa fine. Waliodhulika mtajua nyinyi. Limepigwa tu fine na mamlaka na mahakama. So cha kwanza inasababisha low blood sugar. Sawa? Yeah, ina destroy your pancreas, insulin inakuwa shaky, low blood sugar inasababisha matatizo ya macho. Inasababisha acid reflux, matatizo ya tumbo, organs kufeli na changamoto nyingi. And I have been seeing influencers, madaktari wana promote this. Kuna mmoja wa wanafunzi wangu very close nilimwambia kabisa, don't take this. Yani usichukue, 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 usichukue. Binadamu tunafanya kufurahisha watu, sio kujali afya zetu. Sawa. Mimi mtu nikimwambia kunywa hii itakusaidia kualisha matakataka yako yote, anakunywa sio kwa ajili yake, anakunywa kumuonyesha mtu fulani kuwa sina tumbo, sina nini. Anaenda kufanya surgery ya matako, maziwa, ni kila kitu kwa sababu kumuonyesha watu, sio kwa ajili yake. Sawa. Kama ingekuwa kwa ajili yake wangeacha, kwa sababu madeni yana maumivu sana. Mtu tafuta shortcut, sijui detoxing, there is no kitu kama hivyo. Sawa. The reason imefanya umekuwa mnene sio kwa sababu hunywi detoxing. Imefanya umekuwa na kitambi sio kwa sababu ya mtindo mbaya wa maisha. Unakula matakataka, haufanyi mazoezi, hautembei, hutaki kunyanyua vitu vizito, unakula matunda ukiamini healthy, unakula wanga ukiamini muhimu, unakula mkate kila siku ukiamini maziwa kuwa ni the best calcium sijui nini provider ni kila kitu. Base hapa ndo tunapokwama. So kampuni ya OZ€MPIC ina write off. Anyway, ni maamuzi yako kama hapo utakuwa hujanielewa. Acha kutafuta shortcut, ndio nia yangu. Ulaya wamepiga bani, imepigwa fine, Kenya wamereact. Lakini Tanzania still ipo na itaendelea kufanya kazi kwa sababu watu ni wapuuzi, watu ni wazembe, watu hawana nidhamu, watu wanapenda kula matakataka na kutegemea matakataka uondolewe na sindano na wana expect mabadiliko. Sawa, hicho kitambi kinaweza kawa kuondoka, huo unene unaweza kuondoka kama utabadilisha mtindo wa maisha, kama utafuata nusu tu ya kitu ambacho nakisema kila siku na sio kwenda kutafuta shortcuts.